Leo tutazungumzia jambo nyeti linalowahusu pioneers wote, hatua ya kuelekea Open Network. Tunafahamu kuwa wengi wenu mmepokea kwa furaha tangazo la Pi Core Team kuhusu hatua hii muhimu. Vikundi vya pioneers duniani kote vimeonyesha msisimko mkubwa na mijadala mingi inaendelea kuhusu mustakabali wa Pi Coin katika soko la kimataifa. Wengine wanajiuliza, je, Pi itaingia rasmi kwenye exchange tarehe 20 mwezi huu? Je, thamani ya Pi itakuwa dola 314,159 GCV? Wengine wanahofu kuwa bei ya Pi itaporomoka mara tu baada ya listing kwenye exchanges. Je, hili linawezekana? Katika video hii tutakupa ufafanuzi wa kina kuhusu yote haya, pamoja na tahadhari muhimu unazopaswa kuchukua ili kulinda mali yako ya kidijitali. Open Network na uvumi wa listing ya Pi kwenye exchanges. Baadhi ya exchanges zimetangaza kuwa zitajumuisha Pi katika soko lao la ubadilishaji wa sarafu ya kidijitali ifikapo tarehe 20 mwezi huu. Hili limeleta maswali mengi na hata taharuki kwa baadhi ya pioneers, hususan wale wanaotaka kuuza Pi yao haraka iwezekanavyo. Lakini kumbuka jambo moja muhimu. Pi Core Team bado haijatoa tamko rasmi kuhusu listing yoyote kwenye exchanges. Hii ina maana kwamba hatupaswi kufanya maamuzi yoyote ya haraka bila mwongozo wa moja kwa moja kutoka kwa Pi Core Team. Pia, ni muhimu kuelewa kuwa Pi haitafuata mfumo wa kawaida wa cryptocurrency kwa speculation ya bei, bali itathibitiwa kwa mujibu wa GCV kama stablecoin. 2. Je, thamani ya Pi itashuka baada ya listing? Wengi wanahofia kuwa ikiwa Pi itaingia kwenye exchanges, bei yake inaweza kushuka kwa kasi kutokana na watu kuuza kwa wingi. Lakini ukweli ni kwamba Pi haitakuwa cryptocurrency ya kawaida ya speculation, itathibitiwa kama stablecoin. Kutakuwa na mipaka ya ubadilishaji wa Pi kwa siku na kwa mwezi ili kudhibiti mfumo. Kwa hivyo, hakuna haja ya kuhofia bei kushuka. Hii siyo Bitcoin wala Ethereum. Tatu, tahadhari kwa pioneers, jihadharini na utapeli. Katika kipindi hiki cha mpito kuelekea Open Network, wadanganyifu wamejaa kila kona wakitafuta njia za kuiba Pi za watu. Hivyo, zingatia yafuatayo. Usihamishe Pi yako kwenye exchange yoyote bila uthibitisho rasmi kutoka kwa Pi Core Team. Usitoe private key yako kwa mtu yeyote. Wallet yako ni dhamana yako. Jihadhari na matangazo yanayodai kuwa unaweza kuuza Pi yako haraka kwa fiat money. Mara nyingi haya ni ulaghai. Nne, badala ya kuuza Pi, jenga biashara na uchumi wa Pi Network. Pioneers, kumbuka kuwa thamani halisi ya Pi haiji kwa kuibadilisha na fiat, bali kwa matumizi yake katika biashara na huduma mbalimbali. Tunahitaji kuendelea kujenga mfumo wa ekolojia wa Pi kwa kushirikiana na wafanyabiashara. Baada ya Open Network, bado kutakuwa na kazi kubwa ya kuhamasisha matumizi ya Pi kwa biashara mbalimbali. Tutaendelea kuelimisha na kusaidia jamii ili kuhakikisha kuwa Pi inakuwa mfumo imara wa malipo duniani. Hii ndiyo njia pekee ya kuhakikisha kuwa Pi inafanikiwa kwa muda mrefu. Tano, subiri maelekezo rasmi kutoka kwa Pi Core Team. Pioneers, tumesubiri kwa zaidi ya miaka 6. Je, wiki moja ni tatizo gani? Tarehe 20 ipo karibu, subiri kwa utulivu. Pi Core Team imepanga kila kitu kwa umakini mkubwa, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu jambo hilo. Usifanye maamuzi yoyote ya haraka bila kufuata mwongozo rasmi wa Pi Core Team. Pi Network ni zaidi ya cryptocurrency ya kawaida, tunajenga uchumi wa kidijitali wa kizazi kipya. Kwa hivyo, tulia,